Kwa nini ninafunga? Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia mmefaradhishwa kufunga kama walivyofaradhishwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea na kikao chetu cha 12. Kikao chetu cha 12 tungaliki kwenye masala yetu ya kuhusu mwanadamu kutokuwa na haraka au kutokukata tamaa pindi anapoona dua zake hazijibiwi. Mtu umeomba lakini hupati majibu kwenye dua yako, usiwe mwenye kukata tamaa. La taqnatu min rahmatillah, msikati tamaa kunako rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Elewa tu ya kwamba pindi dua zako zinapochelewa kujibiwa, sababu hazikosi, zinakuwa zipo. Sababu hazikosi, zinakuwa zipo. Miongoni mwa hikma za kusababisha dua ichelewe kujibiwa, an yastahdhira al-insanu anna Allaha huwa malikul mulk, ili mwanadamu apate kutambua ya kwamba Allah ndiye mfalme wa wafalme, anafanya anachokitaka, anatoa na ananyima, anawapatia, anatoa kwa viumbe vyake, anawapa, na akiamua na kunyimeni, anafanya anachokitaka. Fala radda li fadlihi, hakuna mwenye anaweza akaziziwia fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwenye anaweza akaziziwia fadhila zake Allah. Akiamua kutoa hakuna wa kuziwia. Kadhalika hakuna mwenye anaweza akasubutu kuweka kasoro kunako hikma za Allah. Kwa nini Allah ameninyima? Kwa nini Allah kampa ule mimi hakunipa? Kwa nini Allah kamruzuku ule watoto? Hamna, hakuna haja ya kuweka kasoro, kukosoa kosoa hikma za Allah. Allah ni fa'alun lima yurid, fa'alun lima yurid, anafanya ayatakayo. Allah subhanahu wa ta'ala anafanya atakayo. Allah akimnyima mtu akaziwia hakupi, hakuna mwanaweza akaweka kifua mbele akasema kwa nini umemnyima huyu? Hakuna, hakuna kabisa. Kwa hiyo in a'ta fa bifadlin wa in mana'a fa bi'adlin, Allah akitoa akipatia viumbe vyake ni fadhila zake, anakuwa amejitolea na anakuwa ametupatia, ni kwa fadhila zake, na akitunyima ni kwa uadilifu wake, anajua mwenyewe kwa nini katunyima. Ni sisi kushukuru, yote ni kheri kwetu sisi. Kwa hiyo hili jambo lizingatiwe, kuchelewa kujibiwa kwa dua. Kumbuka kwamba Allah anataka kukuonesha ufalme wake, anatoa wakati anaotaka mwenyewe, anampa anayemtaka, anamnyima anayemtaka, na akikupa wewe ni kwa fadhila zake, sio kwa ujanja wako wewe wala sio kwa bidii zako, ni kwa fadhila zake yeye Allah. Na akimnyima huyu ni kwa uadilifu wake, kafanya uadilifu, anajua mwenyewe kwa nini kamnyima. Usiseme kwamba kafanya dhulma, bali amemnyima kwa uadilifu wake. Kadhalika Tuelewe tu ya kwamba hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo juu kabisa. Fala yu'ti illa lihikma, Allah hatoi isipokuwa ni kwa hikma. Wala yamna'u illa lihikma, na wala hamnyimi kiumbe yoyote isipokuwa kwa hikma.
Makeup
Kwa nini anamnyima? Anajua mwenyewe. Huyu anampa, huyu hampi, huyu anampa, huyu hampi, anajua mwenyewe. Waqad yara al-insanu anna fi dhalika ash-shay'i maslahatan dhahira, inawezekana mwanadamu kile alichokiomba akaona kwamba vile kina maslahi makubwa yaliyokuwa wazi, maslahi yanaonekana, hiki kitu niko namuomba Allah, maslahi yake yapo wazi, walakina alhikmata la taqtadihi, lakini hikma ya Allah haioni kwamba hicho kitu kina maslahi ndani yake,
தம்பி
haioni hicho kitu. Kwa hiyo
இல்லை, நான் ஓத போனால் குழப்படி, அது சரியான குழப்படி
kuna wakati au kwa kupiga mfano,
அப்ப என்ன குழப்பம் மதரசால வந்து வைக்க நான் மதரசா நானே
at-tabib yafalu shay'an min al-ashya'i tu'dhi fi dhahir wa yuqsadu biha al-maslaha.
ஹாஸ்டல் வாழ்க்கை
Kwa wakati mganga, daktari anafanya kitu kwa mgonjwa, unapokitazama wewe ambaye haupo mgonjwa, unaona kwamba vile anafanya vitu visivyowezekana.
நிறையா போவோம் பாருங்க.
Kiwinje wake unaona kwamba vile ni vitu ambavyo vinakera, ni vitu haviwezekani. Kumpasua mtu, kupasua kichwa cha mtu, huko unaona kwamba ni vitu vya maajabu, lakini kuna maslahi fulani ya yeye kumpasua huyu mtu.
வாழ்க்கைன்னா என்னது? விருப்பம்
Kwa hiyo na wewe mwanadamu unamuomba Allah kile unachomuomba kwa uwinje, unaona kwamba kuna maslahi, lakini huenda ndani kuna madhara. Allah subhanahu wa ta'ala anakunyima nacho ili yale madhara asije akakupata.
அப்ப இருப்பீங்க நீங்க மதரசால ஓட வரையில
Hadha huwa rabbuna, huu ndiyo Mola wetu,
ஓட 20
khaliquna, muumba wetu.
நான் தான் எம்ஐடி கேட்டு கொடுத்தேன்.
Laisa indana rabb siwa, hatuna muumba mwingine, hatuna mola mwingine kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala.
விட எனக்கு மூளை Change பண்றது உதாரணத்துக்கு வல்லமையா வந்து நடக்கிறேன்னா அது
Kwa hiyo tusikati tamaa wakati tunapoomba dua zetu zikachelewa kujibiwa, tusikati tamaa, tusimzanii Allah vibaya, tusimzanii Allah shari. Sisi tuwenye kumzania Allah kheri daiman.
இப்போ மதீனா யூனிவர்சிட்டிக்கு வர தனி மூளை மாத்த இலங்கை. இப்போ நான் இலங்கையோட ரூல்ஸையும் மாற்றதுக்காண்டி இந்த ஃபீல்டு
Kuna wakati mwingine au katika hikma nyingine, mwanadamu anaomba dua, Allah anachelewa, lakini mwanadamu yeye anakuwa na pupa, anakuwa na haraka, anahitaji ajibiwe kwa haraka haraka. Unakutana Allah anakujibia, anakupatia maombi yako uliyoyataka kwa haraka, uliyoyataka kwa pupa, anakupa.
புல்லு புல்லுக்காய்
Lakini unakutana kile chenye amekupa kinakuja kuwa sababu ya wewe kuanguka kwenye dhambi, kinakuja kuwa sababu ya wewe kuanguka kwenye kiburi. Ulimwomba Allah pesa, aya, amekupa pesa. Zile pesa zinasababisha unakuwa na kiburi, unajinyanyua, unajiona wewe ndo wewe, haukumbuki tena hata kuingia msikitini kusali, hata sadaka hutoagi tena. Kwa hiyo kile ulichokiomba umepewa kimekupelekea kuingia matatizo makubwa. Kumbe kuchelewa kujibiwa na kunyimwa kile kitu inakuwa ni bora zaidi kuliko kupewa nacho kisha kinakuja kukudidimiza na kukuangamiza. Qala Ibnu Al-Qayyim rahimahullah, faqada'uhu li'abdihi al-mu'min a'ta'un,
எந்து பார்க்குறேன்
hukmu ya Allah kwa mja wake mwaminifu ni gao, ni peo, ni kitu anakuwa amemzawadia, anakuwa amempa.
மாஷா அல்லாஹ் நீட்டப்படாது. மாஷா
Wa in kana fi surati al-man'i, hata kama hicho kitu chenyewe peke ambacho mja kakiomba kanyimwa nacho, lakini kwa uhakika anakuwa amepewa kitu kingine. Ili unielewe vizuri, Umemwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuruzuku pesa, umemwomba zile pesa. Allah ameshaona kwamba akikupa hizi pesa utaharibika, utakuwa muasi. Anakunyima zile pesa ili usijikuwa muasi. Tizama, amekunyima kile ulichoomba, wewe unaona kwamba ni shari, lakini kakupa kilichokuwa bora zaidi ambacho ni kitu gani? Alhidaya.
Something.
Kukunyima kwake ile pesa ndio sababu ya wewe kuongoka, kuwa katika haki. Wa ni'matun wa in kana fi surati mihna. Pia hivyo hivyo inakuwa hata ni neema, hata kwamba itakuja kwenye njia ya mitihani na misukosuko. Ndio ile mfano tumepiga, umeomba pesa, Allah akakunyima pesa, wewe utamani zile pesa, umezinyimwa. Kunyimwa kwako hizi pesa ni neema juu yako wewe. Qul alhamdulillah, sema alhamdulillah, Allah anafanya analolitaka. Wa balauhu afiya, pia unakutana jambo hilo, unakuwa umepata tiba, ponyo, unakuwa umepona mabalaa, matatizo ambayo yangekuanguka yemo.
கருப்பு கட்டி எழுதினா யார்
Unakutana umeomba kitu Allah, kile kitu ambacho kingekuwa ni matatizo, Allah anakunyima, lakini anakupatia afya iliyokuwa njema. Hata kama kwa uwinje unaona kile kitu kwamba vile ilikuwa ni shida, ilikuwa ni dhiki kwako wewe.
ஒன்னும் இல்லை
Walakin lijahali alabdi, lakini kutokana na ujinga wa mtu wa mwanadamu, wa dhulmihi, na gisi mwanadamu ni mwenye kujidhulumu mwenyewe, la yauddu al-ataa wan-ni'mata wal-afiya, yeye haisabii hivi vitu vyote ambavyo Allah kampa, neema ambayo Allah kampa, afya ambayo Allah kampa, hivi vitu vyote havioni. Illa maltadha bihi fil ajil akana mulaiman bitab'ihi, isipokuwa yeye mwanadamu anataka tu, anaona kwamba ni starehe tu za duniani, anjitakia zake vitu vya haraka haraka. Sawa na maumbile ya mwanadamu, anafika na kuwa ni mtu mwenye kulaumu laumu. Anaendelea kusema Ibn al-Qayyim, walau ruziqa min al-ma'rifati hadhan wafira, lau mwanadamu angeliruzukiwa upeo wa kuelewa sawasawa, basi angelikuwa amepata bahati iliyokuwa kubwa sana. La adda alman'a ni'matan, kile alichonyimwa na Allah angefika na kihesabia kwamba ni neema juu yake. Walbalaa rahmatan, na yale matatizo ambayo yaliyomkuta basi angehesabia kwamba ni rehma ya Allah juu yake. Wataladhadha bilbalai akthara min ladhatihi bilafiya, na angitamani kila siku awe ni kwenye matatizo na dhiki ili azidi kupata fadhila nyingi mbele ya Allah kuliko kupata afya. Wataladhadha bilfaqri akthara min ladhatihi bilghina, na angitamani kila siku aishi maisha ya ufakiri kuliko kuishi maisha ya utajiri. Yani sawa na misukosuko, matatizo, fitna ziliyomo ndani ya utajiri, angelitamani aishi maisha ya ufakiri. Wakana fi hali alqillati a'zama shukran min hali alkathra, na mwanadamu huu wakati anakuwa yuko na vitu vidogo angilipashwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala sana kuliko wakati yuko na vitu vingi. Bimaana wakati haujawa na vitu, zidi kumshukuru Allah. Huenda Allah kukunyima kwake hivyo vitu ni kheri kubwa sana kwako wewe mwanadamu, ni kheri kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hizo ni katika hikam au ni katika hikma za Allah subhanahu wa ta'ala kuchelewa kumjibia mja wake. Kwa hiyo watu tusikati tamaa, tusikati tamaa. Hizo ni hikma tatu ambazo tulizozungumzia. Allah akituwafikisha tutakuja kuendelea zingine hikma kwa tawfiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.